Yale maji na wewe unapita kwa rais. Sasa huyo ameenda kupiga yale maji umande.
Amen.
Na jaji amekuja kanisani mwake, jaji na mke wake alipangusa matapiko niliwaambia juzi. Sasa na jana alikuwa ananiambia kuna mwingine anafanya biashara kubwa kubwa, ulisema amepata tena. Sasa nikaona huyu anatangulia because mimi sitaki kumalizia huduma yangu hapa Likoni. Sitaki kumalizia huduma yangu hapa Likoni. Mnanielewa eh?
Amen.
Lakini nahitaji kujenga watu ambao wanaweza kusimamia mambo fulani. Amen. So having said that, nataka mwanze kuona uongozi si Biblia tu peke yake, si mambo ya kiroho peke yake, kuna mambo mengine. That's why baadaye kama Mungu atanikumbusha, kuna mambo nataka myahubiri kanisani. One of them is the kingdom message. Kingdom message. Because ukiangalia sana Paulo na Yesu hawakuhubiri mambo mengi sana isipokuwa ile ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, ametoa mithali za ufalme wa Mungu. Angalia vile anakuja. Anasema tubuni. Tubuni kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme ni nini? Ufalme ni nini? Ni utawala. Kiongozi anatakana kutawala. Yaani utawala ni kumiliki na kuleta sera za haki mahali hakuna haki. Watu tunaokuwa nao kanisani wameonewa, ni watu wamenyang'anywa haki zao. Kuhubiri ufalme wa Mungu kutafanya nini? Kutawarudishia haki. Watu wengi wamenyanyaswa walio makanisani mwetu, na tunapoendelea kufanya mambo ya dini, kanisa si tu twende tuimbe tu tumsifu Bwana, hiyo ni sehemu ya ibada, lakini ibada kubwa ni wakati shetani ameangushwa chini na watu wakasema Mungu ni mkubwa. Hatuwezi kuendelea na kanisa ambalo watu wanateseka. Lazima tujiulize, tunahubiri nini na ni nini? Ni sisi au ni huyu mtu ana shida? Kwa nini amebakia pale pale? Kwa nini amebakia anateseka? Lazima tuanze kuuliza, je, ni nini hatujajua sisi viongozi kinafanya hao watu wakae hivyo hivyo? Wakae na magonjwa yao, wakae na umaskini wao, wakae na tuone. Lazima tuulize, ni sisi au ni wao? Bwana asifiwe watumishi.
Amen.
Je, hilo ni swali la zuri la kuuliza?
Ndiyo.
Mbona huyu mtu amekaa kanisani miaka hii habadiliki? Shida iko wapi? Lazima tuhusike. Maana ni ufalme. Yesu alisema ufalme wangu sio duniani. Ufalme wangu ni wa juu. Ufalme wangu ni wa kuleta haki. Wafungwa wafanye nini?
Kuwe huru.
Tukiwa tunaanza kanisa la Jomvu, kitu cha kwanza Mungu alizungumzia ni neno uhuru. Na Mungu akaniongoza kutafiti watu wamefungwa na kila. Nikafanya utafiti wangu nikagundua mambo 22 ambayo kila mhubiri, na naendelea kutafiti, lakini nimepata 22 ambayo watu watakana wafunguliwe kwa hiyo mambo yote, na yako mengi. Hayo ni yale mimi hapa nimegundua katika kutafiti. Mambo 22, watu wamefungwa na mambo 22. Mahali pale nimefikia katika utafiti wangu. So lakini nikapata sauti nyingine, kama nitavunja 17 kubakie matano ni afadhali, na huyu mtu ataonekana amefunguliwa. Lakini akiwa chini ya mambo 22 amemfunga, bado hatujahubiri bado, au tumefundisha mafundisho yetu ndio yanachangia. Sema uongozi.
Uongozi.
So tunakuja pale mahali kiongozi ni mkombozi. Andika hiyo. Nimezungumzia finance, nimezungumzia 20 80 20, nimezungumzia shida ziko kwa sababu ya viongozi, maendeleo yako kwa sababu ya viongozi. Sasa umeandika nini sahihi?